Na kila ng'ombe aliyebeba mimba, Biblia inasema akawa anazaa mtoto mwenye mabaka mabaka. Maanake jamaa likaenda kwenye kisima likasimamisha nguvu ya Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie mchana wa leo, hebu ondoka na hii nguvu ya Roho Mtakatifu, kamsimamishe kwenye kazi yako, kamsimamishe kwenye biashara yako. Utakwenda kuzaa vilivyo vyema, utakwenda kuzaa vilivyo vizuri, utakwenda kuzaa vilivyo vya baraka. Biblia inaniambia ya kwamba wale ng'ombe walipokunywa maji kwenye kile kisima, walipotazama fito tatu, wakanywa maji, wakabeba mimba. Walipobeba mimba, wakazaa ng'ombe wenye mabaka mabaka na madoa madoa. Natangaza mchana wa leo kwa imani kwamba ng'ombe wenye baraka baraka wazaliwe ndani yako, wazaliwe ndani yako kama walivyozaliwa kwa Yakobo, wakazaliwe kwako. Hebu chukua hii nguvu ya Roho Mtakatifu, chukua hii nguvu ya Mungu Baba, chukua hii nguvu ya Mungu Mwana, nguvu ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hakuna yoyote wa kuiweza hapa duniani, hakuna yoyote wa kuiweza chini ya jua. Wakisimama wamesimama, wakisimama wamesimama. Hata wachawi wapange mistari hawatakuweza kwa jina la Yesu aliye hai, maana iko nguvu ya Roho Mtakatifu. Nisikie, nisikie. Kazi ya kutengeneza vitumbua ni ya kwako. Kazi ya kutafuta sehemu ya kuuzia ni ya kwako. Kazi ya kuleta wateja wa kula ni ya Mungu peke yake. Wewe kazana na kukaanga vitumbua, wewe kazana na kutega vitumbua. Kazi ya kutafuta wateja Mungu atawaleta wenyewe. Hata wauzaji wawe wengi, wateja watamiminika kwako. Yakobo alichojua ni kutafuta Roho Mtakatifu. Yakobo alichojua ni kutafuta uwepo wa Bwana. Hakuangalia mazingira kwamba ng'ombe atatokaje, alichojua watazaliwa. Na ninasema ya kwamba hiyo biashara ndiyo mnafanya wengi, lakini katikati yako Mungu anakwenda kujitokeza, anakwenda kuonekana, anakwenda kuonekana, anakwenda kuonekana katikati ya wafanyabiashara wengi. Biashara yako ikaonekane kwa jina la Yesu aliye hai, ikaonekane kwa jina la Yesu aliye hai. Mzee Danke, kazi ya kutafuta mabero ni ya kwako. Kazi ya kufungua chumba ni ya kwako. Haijalishi mnaofanya biashara wako wengi kule sokoni, haijalishi kuna wachawi wamejipanga kuharibu. Wewe endelea kukusanya tu mabero, endelea kufungua mabero. Kazi ya kuleta wateja wa kuchukua nguo ni ya Mungu Baba, ni ya Mungu Mwana, ni ya Mungu Roho Mtakatifu. Huyo ndiye atakayeleta wateja, huyo ndiye atakayeita wateja pande zote wasogee. Haleluya. Ngoja niongee na mdada hapa. Niongee na mdada. Haleluya. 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 Kazi ya kuoga ni ya kwako. Kazi ya kusugua miguu ni ya kwako. Kazi ya kuondoa magamba miguuni ni ya kwako. Kazi ya kupaka wanja ni ya kwako. Kazi ya kutengeneza nywele ni ya kwako. Kazi ya kuleta mwanaume ni ya Mungu peke yake. Wewe kazana kusugua miguu yako, kazana kuoga vizuri usoni, kazana kutengeneza nywele. Mungu anawaleta wenyewe. Wala usihangaike kutafuta wanaume. Wewe hangaika na kusugua miguu yako, hangaika na kutengeneza uso wako, hangaika na kutengeneza wanja. Yuko mwamba aliye na kisima cha wanaume, yuko mwamba anayezalisha wanaume wanatokea pande zote. Unajua, ngoja nikwambie. Vitu vingine si maombi, vitu vingine nitakiwa ujitahidi. Wewe hata usoni unawi. Miguuni hata mtu akiweka mia inakaa huko. Imepasuka hata mawe hujui yako wapi. Baba niombee nipate mwanaume, utapata mwanaume zezeta kama wewe. Haleluya. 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 Utampata mchawi.
Ni adimu, maana wachafu ni adimu. Kwa mfano kama hapa kanisani kwetu hawapo. Hapa wanaume wachafu hawapo. Haleluya. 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 Mwambie jirani yako imani inazaa. Mwambie imani inazaa. Haleluya. Ninaongea na mtu mwenye imani hapa. Naongea na mtu mwenye imani hapa. Naongea na mwenye imani hapa. Naongea na mtu mwenye imani hapa. Biblia inapozungumza kwa mambo ya imani, mwenye imani anamiliki kila kitu. Biblia inasema wasio na imani wanakula mboga mboga tu za majani, lakini walio na imani wanakula kila kitu. Walio na imani kitimoto wanagonga, walio na imani kuku wanagonga, walio na imani supu wanagonga, walio na imani kiatu kizuri wanavaa, walio na imani nguo nzuri wanavaa, walio na imani tai wanafunga, walio na imani sukuna nzuri wanavaa, walio na imani nywele wanashusha. Wasio na imani wanakwenda kwenda tu. Ninaongea na mtu mwenye imani. Nataka mchana wa leo nyanyua imani yako. Inawezekana mambo yakazaliwa, yakazaliwa mchana wa leo, yakazaliwa mwaka, yaliyoshindwa kuzaliwa miaka yote. Natangaza mchana wa leo yakazaliwa kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya imani kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea nguvu ya imani kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea nguvu ya imani kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea nguvu ya imani kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Wewe nikwambie, tukali wandu uswe. Tukali wandu. Bakatwalaga. Kuna mtu hapa mwingine upo hapa. Kwenye familia yako haupo kwenye mahesabu. Ila upo. Na ukitaka ujue haupo kwenye mahesabu, ukitokea msiba unapata simu wakati wamezika. Wewe upo kwenye mahesabu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wamekudharau kwa sababu ya jinsi ulivyo. Wamekudharau kwa jinsi unavyoonekana. Lakini natangaza imani inazaa mtu leo. Natangaza imani inazaa mtu leo. Nasema hivi, wanaokudharau kwa imani unakwenda kuzaa jambo jipya. Wanaokudharau kuna jambo jipya linakwenda kuzaliwa. Waliokudharau wote watakwenda kupiga saluti, watakwenda kusema ndo yule, wataimba wimbo ndo yule. Mwenye imani hayumbishi, hata uyumbishe kwa muda, hata uteseke kwa muda, lakini yuko mwanaume kamanda anayenyanyua walio chini, aliyonyanyua walioshindwa, anayenyanyua wanaofeli, yeye anawapandisha juu. Wamekutazama wakufeli, mchana wa leo kwa imani natangaza hautafeli kwenye masomo yako, utakwenda kufika chuo kikuu. Inawezekana kwenye familia yenu hamjawahi fika chuo kikuu, natangaza kwa imani mchana wa leo ukafike chuo kikuu kwa jina la Yesu. Inawezekana kwenye familia yenu hakuna aliyesoma na akapata ajira, natangaza ajira kwa jina la Yesu. Uliyepeleka sehemu kwenda kuomba ajira, ajira inakwenda kuzaliwa, inakwenda kuzaliwa, ikazaliwe, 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 ikazaliwe. Nyosha mkono wako juu namna hii. Sikia, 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 mkono wako unakwenda kuzaa kilicho ambacho hakijazaliwa. Natangaza kupitia mkono wako vikazaliwe vile ambavyo havijazaliwa. Hauna biashara, unatamani kuwa mfanya biashara, natangaza biashara ikazaliwe, ikazaliwe mchana wa leo. Vilivyokaa tumboni havijazaliwa, natangaza mchana wa leo vikazaliwe. Umesoma, umefika chuo, haujapata ajira, umepeleka barua kwenda kuomba kazi, natangaza mchana wa leo ninavyoongea hapa, hiyo barua yako uendelee kuifanyia kazi, uendelee kuifanyia kazi, uendelee kuiangalia, maana wewe ni mwana wa Mungu. Hata kama hatia zimeisha, utakwenda kupita katikati ya watu ambao wako pale na ajira yako ikapatikane. Hebu shangilia kwa Yesu aliye hai. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, uwe wali Mungu Kwa Yesu ni raha. Jamani, kwa Yesu ni raha. Jamani, kwa Yesu ni raha. Najivunia nguvu ya Roho Mtakatifu. Najivunia nguvu ya Mungu Baba. Najivunia nguvu ya Mungu Mwana. Biblia inasema watu wakiungana Mosi, hakuna kuzuia huduma yako. Wakiungana Mungu Baba, wakiungana Mungu Mwana, wakiungana Mungu Roho, hata wajipange na mistari ya chuma, wewe utapita katikati yao. Ninaongea na wenye imani ambao wanapita hata pasipopitika. Hata kama mbele anaona ukuta, wenye imani wanapita katikati ya ukuta. Huyo ndiye naongea na mchana wa leo. Wenye imani wanapita popote, wala waangalii mazingira, wala waangalii ugumu. Yakobo hakuangalia mazingira, Yakobo hakuangalia ugumu, alichomwangalia ni Mungu peke yake. Nataka nikwambie mchana wa leo, wewe mwangalia Mungu katikati ya maisha yako, yeye atasimama upande wako. Akisimama upande wako, ni nani aliye juu yako? Haleluya. Kwa niongee niwe nampenda Mungu, nampenda Yesu, nampenda Roho Baba. Bibi nasema haleluya. Ineno natamani kusema mara kwa mara. Anasema hivi, nisikize kwa makini. Napenda kusema mara kwa mara kwa sababu wanaotafuta roho zetu wako wengi. Anasema hivi, watachimba kaburi, watatengeneza mashimo, mwisho wake watazikwa wenyewe. Cha pili, anasema wanaokufukuza nyumba itatengeneza utelezi, wanaokufukuza wapate kuanguka na kuteleza. Nasema mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, natangaza utelezi, natangaza utelezi, natangaza utelezi, natangaza utelezi, natangaza utelezi, natangaza utelezi, natangaza utelezi. Wanaofuata kwa nyuma kwenye biashara yako wakateleze wakaanguke, wanaofuatia maisha yako wakateleze wakaanguke, maana Mungu ni Mungu utelezi. Maadui zako wote wakaanguke kwa jina la Yesu aliye hai. Wakina Labani wote wakaanguke kwa jina la Yesu aliye hai. Waliokudhulumu wakaanguke kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka niongee mchana wa leo na wewe ambao unafanya kazi kwa mtu, umezalisha mali nyingi, haujalipa chochote. Natangaza mchana wa leo, mishahara yako inakwenda kutoka, mishahara yako inakwenda kutoka. Hakuna kunyang'anya mtu hapa duniani maadamu Mungu yupo. Nasema waliokunyang'anya wakaachie kwa jina la Yesu aliye hai. Waliokalia mishahara yako wakaiachie kwa jina la Yesu aliye hai. Unajua wakati mwingine unakula mboga za majani kila siku, sio kwamba unapenda. Wewe sio wakula mboga za majani. Kuna watu wameshikilia mshahara wako, kuna watu wameshikilia hatima yako, kuna watu wameshikilia nyota yako, lakini ashukuriwe Mungu ambaye hajairuhusu watu waendelee kushikilia. Ashukuriwe kamanda ambaye wanaposhikilia yeye anasimama upande wetu, wanaposhikilia yeye anakuwa upande wetu, wanaachia wenyewe. Natangaza mchana wa leo, wakaachie wenyewe. Walioshikilia hatima yako waachie kwa jina la Yesu aliye hai. Walioshikilia maisha yako waachie kwa jina la Yesu aliye hai. Kama Labani alipoachia kwa Yakobo, kama Labani alipong'ang'ania, alipomtesa Yakobo, ulipofika wakati alipoachia, na wewe nasema walioshikilia hatima yako wakaachie mchana wa leo, wakaachie kwa jina la Yesu aliye hai. Walioshikilia hatima yako waachie.